Yeah. 1 2 1 2 1 2.
Yeah. Welcome to the Iko Nini Podcast.
Iko Nini.
Mi naitwa Mwafrika.
Naitwa DJ Zack.
Na imekuwa miaka mingi. Unajua tunazeeka siku hizi jo. So watu lazima waelewe kwa hii podcast tutakuwa tukibonga juu ya vitu tofauti.
Wazee.
Politics, hip hop, music, movies na life in general, si ndio?
Yep.
Alafu pia itakuwa like opportunity yetu ya kufanya like ma confessions, cause kila mtu waga na secrets. Juka mucheka sana juu nakuaga online na criticize religion sana.
Yeah.
So nikaa ninja waga zinashindwa hii raia ni nini. Na kitu funny juu ya mimi ni like government names. So kuna hiyo jina moja Makarios, ile kila raia inajua. Na hiyo jina ilikuwa so unajua vile wajaka huwaga msana name after mtu fulani. So nilikuwa named after president wa Cyprus. Na huyu president pia alikuwaga archbishop.
Ah.
So nacheki. So inakaa mother alikuwa na big dreams na mimi. Alafu apart from that, your baptism kitu funny ni kwetu hatukuwa tunabaptiziwa. Sijui kama nyinyi mlikuwa mnabaptiziwa kwenyu.
Yeah, yeah, Si hiyo siwezi sema.
So ulikuwa baptized, eh? Baptismal name ni? Sa, yako hizi kwa mbaya, cause mi baptismal name yangu, okay, sikuwa baptized, but the name I was supposed to be given was Habakkuk.
No, yangu ni mbaya. Yeah.
So sijua nikiwa mtoi, raya ziko ni Tabaku, Habaku, hazijui jo zikisema the real name.
Itakuwa okay.
Itakuwa ni shida. So nacheki, so ni very interesting, like from your time yote nimepatiwa jina za religion. So Makarios, Habakkuk. Lakini sa the interesting thing ni mi mwenyewe nilikuwa born on Friday the 13th, so I guess it explains a lot.
Oh, okay.
Yeah, hiyo ina explain a lot.
Yangu si nilibaptiziwa Zakayo, right?
Yeah.
But saa before that kuna majina walikuwa wananiita.
Yeah.
Hizo ile kitu unafaa kujua tu ni TZ before, I think walicoloniziwa na countries mbili. But the first one I think ilikuwa ni the Germans.
Germany? Yeah.
So just know that hiyo jina, it has something to do with the Germans.
Yeah, Schweinsteiger. Haiwezi kuwa.
Sasa ni jina imetranslatiwa Kiswahili from the Germans into Swahili.
Yeah.
It's ridiculous. That one nikisema sitaweza walk kwa hizi streets.
Alafu unajua, yani kitu interesting ile umesema vile umebonga juu ya TZ, niko sure kuna raya zinashindwa, huyu msana anabongaje juu ya TZ? Kwani connection yako na TZ ni gani?
Yeah. Okay, mi mother ni MTZ, mbuyu waga ni Mjaka. But vile nilizaliwa after 3 years, I think walipart ways. Mother akanipeleka TZ, which is a whole nother story. Movie inaweza tengenezwa juu ya vile nilitoka hapa nikaenda TZ. It wasn't haikuwa eti tume separate what,
Yeah. Hiyo haikuwa amicable.
No.
Ilikuwa ile kuhepa.
Ilikuwa noma. So hiyo inaweza kuwa story tu ingine ndefu.
Oh, hiyo ni kitu interesting.
A whole movie can be made out of my first.
Then naka connection zetu na TZ basi ni interesting sana. Juu at least we kuna hiyo, lakini mi the only TZ connection ile ni interesting yangu ni from side ya Buddha. Cause Buddha tunajua tunatoka ki village fulani inaitwa Koguta. Koguta iko Nyakach. So hii raya, kuna raya 1982 ili try ku overthrow gava. Raya fulani iko inaitwa Ochuka.
Si, oh, nikafikiri unajua.
So Ochuka ilikuwa inatoka village yetu.
Oh.
Apparently ilikuwa inajua na kina Buddha, nikamwambia kina Buddha, hii kitu tunageuza bwana. So vile kalinuka, hiyo ninja vile ilidedishwa, kina Buddha wote walihepa. Kwa sababu hiyo village wengi walihepa wakaishia TZ. So at least kuna hiyo nini ya TZ.
Oh. Okay.
Lakini pia sinasikia vile ulitoka TZ ukakaa Kenya, nasikia ulikuwa unachoma picha mbaya.
Nilikuwa nachoma mbaya juu. Primo.
So ulikaa TZ miaka ngapi? Wacha tuanze.
From
Ulihepa Kenya ukiwa how old?
3. I was 3 years, yeah.
Ukiwa 3. Yeah.
Nikarudi Kenya nikiwa 15.
Yeah. Oh, 12 years.
So a whole 12 years.
Oh, so ulirudi Kilami ni Kilami ni Gwan.
Kilami ilikuwa gwan.
Yeah.
Kiswahili yangu pia ni tofauti na watu walikuwa hapa.
So Kiswahili yetu kuna ni mafala.
Nilikuwa naona, yani, wacha tu, ilikuwa noma.
Yeah.
But ile kitu nafaa kuambia ni, unajua nilikuwa nimekaa juu Grand Boy yako anataka nikam hivi.
But wakina Mbuyu wakamanage kumconvince yeye na kamtu kudu nini interview ndio ni get chuo, alafu nirudi. Si huko tuko na unabaptiziwa, alafu kuna kitu inaitwa confirmation.
Yeah. Yeah.
Confirmation TZ ni ceremony bigi, it's like a big deal. So mi nilikuwa hiyo stage, so tunaenda kuifanya like on a Sunday next week. Wakina Mbuyu wamekam Friday, so nafaa kwenda kukam Kenya ni do interview Monday, nirudi for confirmation before hiyo Sunday.
Urudi. Yeah. Yeah.
Si unajua tena, 'cause kukam hivi TZ, I don't know if the statute of limitation imepita.
Yeah.
Kukam from TZ to Kenya ilikuwa easy, but from Kenya to TZ I needed a passport, so the whole process had to be ya kuget passport.
Ilikuwa hard. Oh. Yeah.
Yeah, so unaweza imagine hiyo process yetu inafanyika, wakina Grand Mbuyu huko wananingojea tayari, wao washa give up cause wanafikiri Mbuyu alikuwa mkora tu fulani amekam kudanganya, so wako wana expect nitarudi.
Yeah.
But yeah, nilirudi last minute, but yeah, kuna
Oh. Lakini sasa hiyo ni ukiwa 15 sasa.
yeah, nikiwa 15 sasa yeah, nilirudi sasa TZ kufanya hiyo confirmation, ndio nirudi sasa January, cause hiyo ilikuwa hiyo ceremony waga December.
So bado ulirudi TZ? Yeah, alafu so urudi Kenya. Oh. Yeah. So January uko na kam udu ukam udu chuo ama?
Yeah, ndio nikam niduchuo sasa straight to Seko.
Sa uende straight seko. Wee, na sio Kilami ni gwana.
Haikutoboa, hatukutoboa. So nilihave ku repeat cause huko si unajua tunaendaga up to class 7, huku tunaendaga up to 8.
Yeah. 8,
So nilihave ku repeat up to 6 hapa hivi.
yeah.
So nilifanya interview ya 6, nikaingia chuo.
Oh, yeah.
Saa kurudi to TZ kufanya maupuzi zangu nini nini, kama hivi Nairobi, nikam like on a, I think like on a Friday, Monday is school.
Oh.
Pelekwa chuo. Mbuyu pia enyewe kuna siku tutoka tu chini na yeye tupige hizi story, nimuulize ulikuwa unafanya nini, cause wanajua vizuri kabisa Kilami ni ngumu.
Yeah. Yeah.
Sielewi Kilami. Wamenipeleka an American school which is like hiyo chuo tulikuwa ilikuwa a very different, haikuwa 844, haikuwa, ilikuwa a mix of 844 and American system. So we had classes for the American system and then we had classes for 844. So asubuhi kabisa the first class waga ni ile ya prayers and vitu kama hizo ya Christianity. Mwalimu ni Mlami, alikuwa anaitwa Miss Saarinen. So nimepelekwa hivi, headmaster amenichukua, ni head teacher amenichukua amepeleka kwa hiyo class, hakuambia mtu yote any background, ndio tu new student. Sasa nimeingia hivi class, Odijo ananiangalia. In fact alikuwa anasema kitu, si eti ananiangalia, alikuwa anasema kitu, but since mimi Kilami imechapa, sijui anasema nini. So mimi pia namwangalia. Mother anashinda, kwani huyu msee ni nini mbaya?
Ni ka retard fulani.
Ni nini mbaya na so kuna msee fulani alikuwa ametoka Coast. Akanotice naongea najaribu kuongelesha Kiswahili, but akanotice hiyo Kiswahili si ya, akajua huyu msee kuna vile haziingiani.
Yeah,
Yeye ndio akanisaidia, akaniambia enda ukapoe pale, akanionyesha kiti. Baadaye ndio sasa wakaorientiwa vizuri, wakaambiwa vile huyu msee si wa hapa, hajui Kilami, so itabidi. But funny enough, huyo mwalimu Mlami ndio alinisaidia kujua Kilami. Hiyo the first year, yeye ndio alikuwa ananicoach kila, alikuwa ananipatia mabook za primo za watu wa pre-unit, ndio nianze kulearn
Oh. Lakini hiyo inajua ni story interesting sana kwa sababu msee yote anakujua through hip hop haezi jua.
Haezi jua.
Like hiyo ni Kilami like at 16.
At 16, yes, naanza kulearn Kilami at 16.
Wow.
And then vile nakushow, yani kuna siku tutakaa chini na Mbuyu tupige hizi story, nimuulize nini mbaya na wewe.
Oh.
Juu hiyo time na coach wa Kilami bado anataka kuniweka sijui kwa guitar classes, piano classes.
Oh. Oi, yani
I was doing like a whole million bit more.
Hiyo lakini poa for hiyo generation yao kuthink hivyo ilikuwa poa, ni vile ni too much for 16 year old.
2 for 16, yeah. Sasa hiyo mazee,
Juu ukiwa mtoi like a 5 year old hiyo ni poa. Because hiyo time brain inachukua language, art zote at the same time.
Mazee. Yeah, yangu ilikuwa noma, but yeah, it was learning on the, ilikuwa gani inaitwaje?
On the go, sijui.
Yeah, ilikuwa baptism by fire, I guess, yeah.
Alafu pia na pia culture Nairobi pia ilikuwa different sana.
Hiyo culture ilikuwa tofauti sana.
Because ulikuwa una come from Sida, Ocha.
Si da, ocha mashambani.
Ocha kwetu TZ naweza icompare na wapi hapa Kenya. Niliendaga, kuna place nilienda past Meru, Embu huko. Kuna kuwaga na place fulani huko hivyo. Iko na ocha yani identical, yani inafanana tu na kwetu. Vile nilifika huko nilikuwa na feel niko at home. Miti za ndizi, makahawa. So yani mko nyumba iko hapo katikati, mmesurroundiwa na ndizi na kahawa na
So umetoka basically straight from Ocha to Babini.
from ocha. Although, yeah, although kulikuwa kuna transition juu pia mi nimeget hizo culture shock mara mbili. Juu from Nairobi nikiwa mtoi sikuenda straight ocha, nilienda Arusha. So nikakaa Arusha kiasi and then saa Moshi nilienda time ya kuanza chuo primo.
Oh.
So at that time nilikuwa what? Nilikuwa 8. So plus 7 years ndio nilikuwa 15.
So Arusha pia Kilami blanda.
Ah, hakuna TZ Kilami ni juzi watu walianza na si unasikiaga vile si huongea Kilami yetu ya TZ, oh, ni
Yeah. 'Cause muchekige, 'cause kuna mwambiaga raia online na respect sana like music ya TZ. So kuna hii time huu msee anaitwa nani, Diamond amedu ngoma na Alicia Keys inaitwa Wasted Energy. Msee jo ameandika Wasted, aliandika Wested, ile West, so like wasted, but still unajua uko like this is such a big artist ndiye amake hiyo mistake, but hailei kilami, but he's a dollar millionaire. I'd choose that any day.
Any day.
Si lazima ikue.
Any day.
Yeah. So kuna hiyo level ya hachukui kilami that seriously.
Yeah, haikuwa si Kilami kwetu TZ ilikuwa ni subject kama vile sasa huku mko na Kiswahili as a subject. And then walimu wanakufundisha pia wao ni Kilami walilearn Kilami, because the funny thing with the TZ system ni ya public school, that is, ni mkienda seko vitu zina switch, mnaanza kulearn vitu in English.
Au pia ni mantirada.
So vitu kaa chemistry, biology, all that, hakuna vile wanaweza fundisha hizo in Swa.
Oh, so hizo utakuwa ukifunzwa hii ni figo.
Hizo.
Yeah.
Yo, so hizo zinakuwa in English, but now unapata foundation from primo haikuwa poa vile. So sijui vile wase umanage huko, cause me hiyo experience sina, sikuenda seko hiyo side, but I can imagine how tough it would be to go straight, cause primo tunafundishwa English as a subject.
Oh.
The teachers are not very
Alafu nini, unajua differences za TZ na Kenya huwa mob juu hata kitu kaa daso tu, soda ya kawaida, TZ Pepsi, it's a thing in Tanzania.
yeah, Pepsi bado iko ya.
Kenya Pepsi as in mpaka hata ina taste gifani kwangu.
Yeah. TZ.
Na TZ niko sure Coke ndio ndogo TZ ama ziko same level Pepsi, Coke?
Yeah. In terms of no, ziko almost same level. Yeah, so hapo inakuja to preference, but yeah, but vitu ka, yeah, TZ Coke nini, hiyo kampuni ume Pepsi si waga ndio wako na Mirinda, sijui nini, hizo zote ziko, yani hizo ni
Yani nakuonyesha vile country mbili zinaweza kuwa next to each other na ni super different. 'Cause pia Na ziko kwa wingi zinakunganikishia TZ. Mi waga tu ni mtu nikienda country yoyote strictly R&B. Unajua kabla nijue chakula zingine watu wanakula, so nishaisha pahali R&B na pia chapati beans. I think nilikula chapati beans alafu nikaitisha soda. So nauliza unataka gani? Naona Pepsi na Mirinda, so nikachukua Mirinda juu at least naijua.
Mirinda.
'Cause Pepsi sijui like niko na feel nika ina taste fun, unajua nika hujaizoea na watu semaga ni sawa na Coke, but nakuonyesha hiyo difference ya. Alafu pia TZ, the fact si tunakuwaga involved, at least tunajulikana through mambo na music. I think the reason TZ music is that big because of the fact that wali embrace Kiswahili sana.
Yeah, kuna hiyo culture.
So kuna hiyo culture, there's some sort of culture huko.
Yeah.
But tofauti na hii country ni mob, because hata kitu ni bamba ni vile naming ya TZ napataga watu wako na majina mbili za Kilami.
Za Kilami, yeah.
So kaa kuna kadem fulani mu kasikianga tu kwa mangoma Elizabeth Michael. Then Elizabeth Michael. So kwa Elizabeth Michael nakasikianga Hodari. Kuna ngoma inaitwa Hodari kwa gani Elizabeth Michael. Then kuna ingine pia Sexy Sexy inakuanga na huyo dem anaitwa hapo. So kuna hiyo design wanaita na majina mbili.
Yeah, majina na majina mbili, cause unatumia jina yako Alafu hapo inafaa kuwa maiden name, but wanaweka jina ya mbui wako katikati and then sasa alafu surname.
Alafu ni jina ya Kilami sasa.
So unakaa jina yako ni ya Kilami, ya mbui wako ni ya Kilami.
'Cause uchekigizo. But ni country moja interesting sana. Lakini saa kitu waga interesting ni hii time nani vile Magufuli alimanyuria, nili make mistake nikaenda online kamwa wacha ni argue nao si. So nimeargue nao, unajua naongea Kiswa vizuri. So nika make mistake nikaongea na Kilami. Kuna moja alinidismiss hapo na turingia na sijui nini hapo, niko like hey, mtu wangu siringi na Kizungu ni vile tu tumezoea Kilami yani.
Yeah, kucommunicate na Kilami TZ saizi ndio watu wana, there was a period in the 90s, like late 90s, vile hip hop ilianza sasa kukuwa popular sana, ma radio stations za TZ zilikuwa way ahead of us in terms of in terms of music.
Oh.
So unapata akina radio zilikuwa naitwa Radio 1 hizo vile zilianza, so ma presenters walikuwa wana try very hard kusound hip hop na Kilami. So unapata wengi walikuwa wana try, but it was yeah.
Oh. 'Cause ni interesting pia, 'cause nasikia gata nini tu.
So hiyo time Kilami ilikuwa ganikaa kaa unaongea Kilami wewe ni babi, unacheki.
We ni babi.
So ilikuwa kuna kuwa na hiyo sound, ukiona mzee anakuambia unamringia ni kwa sababu anaona anajua kizungu ni ngumu, si kila mtu anaijua.
Yeah. Yeah, kusasa nilikuwa nikiwatch interview ya msee anaitwa nani? Jongwe, anaitwa nani? Jongwe ni nani? Sugu. Sugu is like one of the hip hop pioneers what he said. So pia alikuwa na bonga ya vile alienda primo alafu sijui second akaenda kulearn nini Kilami. So nilikuwa na find ikiwa interesting sana kwa sisi watu hiyo akiwa small, although saizi pia TZ na feel juu ya internet, saizi wanalearn mapema.
Watu wengi wanalearn mapema, and then kulikuja vile walikuja wakafungua system yao ikakuwa na like a lot of international schools. Saizi unasikia kuna mpaka shule za TZ zina do 844, like yeah, exactly, the Kenya, yeah.
Yeah, the Kenyan system. Hata inachukuliwa ni system ya nguvu. Na vile ni system nyingine ya upuzi.
Exactly, yeah. So ni ya upuuzi, wangejua tu, but
Ni vile, the grass is green on the other side.
yeah, so
Alafu pia nasikia kati watu hiyo vaa uniform same.
yeah, same
Interesting. So unaweza switch chuo tu hii term uende hii.
hivyo tu, yeah.
Hiyo ni poa jo. Hiyo unajua ni kuna
Naweza kumbuka hata nguo weni yangu kweli, juu Kenya ndio nilikuja kupata hii story ya kuvaa uniform tofauti na sweta ambayo ni part of the uniform.
uniform tofauti.
TZ hatukuwa na hizo. TZ ulikuwa kukinyesha unachukua ile jacket umepata around.
Yeah.
So unapata tuko chuo tunakatuka, hatu si wanafunzi.
Nikaa day school.
Nikaa day school.
Oh, lakini ile kuonyesha vile country mbili zinaweza kuwa like right, right next to each other but very different cultures, 'cause unajua Lami walikaa mtu akakata country.
Tulikuwa tu kitu moja, Walami ndo.
Yeah, wakakaa mwaka.
But that's a story for another day, because this punk, yani kuna niko sure kuna a lot of Americans watching, so hatutaki kuwakatia hizo views zenyu, bado tunazitaka. But yeah, hawa sio ni walitumeza.
Yeah, lakini saa hiyo ni like hii ilikuwa like inaitwa nini, a test podcast, si ndio?
Yeah, hiyo ilikuwa ni test.
At least kucheka mics zina work nini na nini.
Yeah.
So pia tuko na an extra seat, na hii extra seat iko na mtu tunafaa kuwa tunamwambia you're in breach of your contract, you're fired.
Iko na mtu hapa.
Lakini unajua hatumlipagi, so yeye anaweza tu fire back.
Yeye ndio anaweza kutufaa, yeah. But yeah.
Yeah. So make sure ume like, subscribe, iko nini
Iko nini?
YouTube. Pia unaweza in the future unaweza tupata hizi ma platform zingine, si ndio?
Yeah, tunataka kufind out vile tunaweza zirusha hizi platform kaa zote except Facebook. Of course, Facebook haiwezi lipa mtu.
Yeah, Facebook hailipi mtu. Jo, try to support, alafu kama una watch of course, make sure ad ka inacheza unaacha icheze jo, tutengeneze inchi watu wangu.
Yeah. Yeah. Tengeze hii nchi.
Hiyo ndio time ya kwenda kwa choo, unaenda kunyora ama unachaka ad kanacheza hivi, sinajua.
Yeah.
Pia tunataka hao ma subscribers at least wafike 1000, pia inaweza baki imetusaidia.
Yeah. Yeah.
Acha tu create employment alafu tu credit ni Jubilee government, si ndio? Creating jobs for the youth.
Yeah.
Although sisi youth anymore.
Yeah.
Na tunazeeka.
Yeah, mazee cheki tu.
Sisi youth anymore. Ukitaka kujua sisi youth, tumejua nani? 20 years size.
20, yeah.
20 years.
Yeah.
Wow. Time will fly.
Wow.
Time will fly sana jo. Cause wow, niko nafikiria majuzi raya ka Rapture hivi. Tumejua for over 10 years. 10.
10.
Yani unashindwa like time ina fly aje. So vile tu tumesema si ni mabuda, tuko na bills, so make sure umeona ad jo mtu wangu tu, si ndio?
Subscribe, hit the like button,
Yeah, notification pia.
comment.
Yeah.
Hata ukitutusi.
Si ndio jo, si hatujali.
The more, yani sisi tunataka kuona activity hapo.
Activity jo, hata tu
Unaweza type mara ka 30 zako, we ni rasa, we ni rasa, we ni rasa.
haukuwa unajua kilami.
But we hit like score. Wewe hata huko unajua kilami, sijui unatuambia nini.
Si ndio?
Poa.